Kuleta mwendelezo wa vipengele vyetu vya tiba ama darasa letu la tiba kwa watu ambao wenye changamoto mbalimbali na wale ambao inawezekana ni mara yao ya kwanza kuweza kuangalia kipindi hiki, niwakumbushe tu kwamba mimi ni mtaalamu ndai, nashughulika na mambo ya tiba, tiba ya magonjwa mbalimbali, na leo tunataka tuzungumzie changamoto za tatizo la moyo. Shida ya moyo inawasumbua watu wengi sana. Moyo unaweza kawa umepanuka ama baadhi ya valve hazifunguki vizuri kwenye upande wa moyo. Kuna valve ziko zinazotoa damu chini kuja kwenye moyo na zinazotoa damu kwenye moyo kupeleka kwenye mapafu na zinazotoa kwenye mapafu kuja kwenye moyo na zinazotoa damu kwenye moyo tena kwenda kwenye mshipa mkubwa ambao unaitwa aorta, lakini baada ya hapo unapeleka kusambaza kwenye mishipa mingine midogo midogo ambazo zinapeleka sehemu mbalimbali za mwili. Sasa kuna baadhi za valve ambazo zinahitaji zote zinafunguka vizuri, lakini kama kuna changamoto kwenye baadhi ya mishipa midogo midogo, maana kuna baadhi ya valve zinashindwa kufungua vizuri, mwisho wa siku hizo valve zinafeli ama zinatanuka. Sasa kuna baadhi ya valve ambazo wana majina yao wenzetu kitaalamu, kuna ambazo zinajulikana, kuna left ventricle, lakini kuna left ventricle na kuna inferior vena cava na kuna arteries. Hivi vitu vyote ni sehemu ya majina ya mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye mwili, inayopeleka damu kwenye moyo. Sasa zinapoingia changamoto ya hizo valve, hiyo mishipa yote inapoingia changamoto, maana yake moyo unaingia kwenye shida, na mwisho wa siku unaweza kuambia moyo unafeli. Sasa kabla hujaingia kwenye hiyo changamoto, dhamira yangu kubwa kukueleza kwamba kuna baadhi ya mimea ukitumia inaenda kutoa msaada kwenye moyo, lakini pia inaenda kutoa msaada kwenye hiyo mishipa ya damu, lakini vile vile kwenye hizo valve ili zisije zikafeli. Kuna mimea imekuwa adimu na wengi wanaweza kawa wanashindwa kutambua kwamba kumbe Mwenyezi Mungu ameitengeneza ama ameiandaa mimea kwa ajili ya msaada wa upande wa binadamu. Sasa kuna huu mmea unaitwa Zhuxing plant. Zhuxing plant ni sehemu ya mmea ambao ukiangalia lilivyo linafanana na jinsi ambavyo moyo ulivyo. Zhuxing plant imetambulika kisayansi, kiutafiti na baadhi ya vyuo vikubwa vikubwa na wataalamu wa mambo ya botaniki, mambo ya mimea, mambo ya plant, mimea tofauti tofauti, kwamba ina uwezo mkubwa kwenda kuondoa changamoto iliyoko kwenye valve ama kwenye moyo ama kwenye mishipa ya damu. Nini unatakiwa ukifanya? Unachukua hii Zhuxing plant unaitengeneza juice, au unaweza ukawa unaichemsha kidogo, unakunywa ile juice yake au unakunywa ile supu yake, ama unaiblend, unatengeneza ile juice, unakunywa juice yake asubuhi na jioni. Na zoezi hili inatakiwa utumie mara kwa mara kwa kipindi cha mwezi mmoja mpaka miezi 3, kwa kila siku bila kusimama. Hata kama moyo wako ulikuwa umetanuka kiasi gani, unarudi kwenye hali ya kawaida. Hata kama moyo ulikuwa unakuletea shida, unakosa usingizi, hauwezi kulala vizuri, hauwezi kutembea vizuri, ukiweza kutumia kwa kipindi cha mwezi mmoja mpaka miezi 3, changamoto zote zinazohusiana na moyo zinaisha. Hii ndiyo Zhuxing plant, ni mmea wa maajabu sana kwenye upande wa tiba, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Basi nikutakie kwenye afya njema. Jua wazi mimi ni mtaalamu wa tiba, lakini pia ni mtaalamu wa kutibu magonjwa mbalimbali kwa kupitia mimea tiba. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Kama una changamoto zozote, unaweza ukanipigia namba yangu, unaanza na alama ya kujumlisha 255 745900600. Lakini pia nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yako. Basi tosheka na darasa langu. Bye bye.